Katika mada yetu na labda tu Lissu, tuanze moja kwa moja na habari ambayo sasa hivi tunaona inazunguka mitandaoni kuhusiana na operesheni maalum ambayo inaendelea huko kusini. Hizi taarifa kuna uthibitisho kwamba ni za kweli, na kama ni kweli mimi binafsi naona zinatisha sana, lakini ukiangalia kisheria pia na kibinadamu au kiutu, je, iko vipi? Hii inakubalika, iko ndani ya katiba na sheria ama iko vipi? Karibu sana Lissu.
Asante, asante Shangazi Maria, mnanisikia?
Na kusikia vizuri, na kusikia uko stereo kabisa.
Asante, asante na nashukuru kwa fursa. Naomba
Karibu.
niwasalimu wote mliopo humu ndani na wote mnaosikiliza. Swali lako unauliza kama hizo taarifa ni za kweli au la.
Ndio.
Na jibu langu ni kwamba na mimi nimeona huo waraka, nimeona na barua iliyokuja na huo waraka, barua ya mkuu wa majeshi ya nchi hii, ya mkuu wa majeshi, na nimeiona hiyo pamoja na huo waraka ambao nimeuona mtandaoni, lakini nimeona na covering letter iliyoandikwa na iliyosainiwa na Chief of Defense Forces. Sasa mambo ya mtandaoni ni mengi sana. Inawezekana kabisa huo waraka na hiyo covering letter niliyoiona ni mambo ya kutunga. Inawezekana kabisa ni mambo ya kutunga, kwa sababu tunaishi katika hii dunia ya social media. Kwa inawezekana ni ya kutunga. Inawezekana vile vile yakawa ni mambo ya kweli, kwa sababu katika hii nchi yetu ya Tanzania mambo ya aina hii sio mageni. Vyombo vya ulinzi na usalama kufanya operesheni za kijeshi dhidi ya raia katika nchi hii sio jambo geni. Ni jambo ambalo limekuwepo ya wakati wa uhuru. Sasa nisiwachoshe na mambo ya ukoloni, niwakumbushe tu matukio machache ya aina hii ya historia yetu ya baada ya uhuru. Wengi wetu tunamfahamu Mzee Mwinyi, Ali Hassan Mwinyi, rais wa pili wa nchi yetu. Sina hakika watu wetu wangapi wanaofahamu kwamba Mwinyi aliwahi kuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi miaka ya 70. Kama kuna wapo hawafahamu, basi niwaambie Rais Ali Hassan Mwinyi aliwahi kuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Wakati akiwa waziri wa mambo ya nchi, mambo ya ndani ya nchi mwaka 76, kulitokea operesheni ya aina hii hii, operesheni ambayo lengo lake ilikuwa kupambana na vitendo vya mauaji ya watu waliokuwa wanadhaniwa wachawi mikoa ya Mwanza na Shinyanga mwaka 76. Ilihusisha wanajeshi, ilihusisha polisi, ilihusisha magereza, ilihusisha usalama wa taifa, ilihusisha migambo. Kama hii ambayo inazungumzwa leo, hii ambayo ni waraka wake unatembea mitandaoni. Sasa wakati wa Mwinyi Vyombo hivi vya ulinzi na usalama vilishiriki kwenye hiyo operesheni ya kupambana na mauaji dhidi ya wachawi waliokuwa raia, dhidi ya raia. Ilifanywa kwa ukatili mkubwa sana. Watu wengi waliuawa, wengi waliteswa, mateso ya kutisha, ya kinyama kabisa. Wengi walipatiwa vilema, mali zao ziliporwa. Kulikuwa na uharibifu mkubwa sana wa haki za wananchi. Mwaka 76, miaka takriban 46 na 7 iliyopita.
Semani Lissu. Kwa hiyo ukisema jeshi ni jeshi la wananchi, maana unajua kuna jeshi la polisi, jeshi.
Jeshi la wananchi, hili jeshi ambalo linaitwa jeshi la wananchi, jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania. Ukiona kwenye huu waraka wameandika VUU, kuna kitu ukisoma soma unaona VUU, vikosi vya ulinzi na usalama. Unanifahamu?
Sawa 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 sawa.
Sasa baada ya mauaji yale na unyama wote ule, likawa kashfa ikajulikana, akaiundia tume ya uchunguzi, tume ya rais kuchunguza hizo tuhuma za vikosi vya jeshi la ulinzi na usalama vya nchi hii kutesa na kuua raia wasiokuwa na hatia. Kumbuka, hatia huwa inatangazwa na mahakama tu, kuua watu wasiokuwa na hatia. Na ile tume ya Mwalimu ikathibitisha unyama ule, na kwa sababu ya tume ya rais kuthibitisha unyama ule, Mzee Mwinyi, waziri wa mambo ya ndani ya nchi, alilazimika kujiuzulu wadhifa wake. Kuna barua huwa iko mitandao ya Rais Mwinyi ya kujiuzulu, iko mitandaoni. Akajiuzulu aliyekuwa mkuu IGP Elangwa Shaidi, Inspekta Jenerali wa polisi. Akajiuzulu naibu waziri wa mambo ya ndani huyu mzee wa kipare huyu alifariki kipindi fulani, wakamzuia Lowassa kwenda kumzika. Peter nani yule mzee nani yule?
Msuguri alikuwa Msuguri.
Hapana, Peter nani, mzee mmoja mpare maarufu sana, watamfahamu mlioko ndani. Alikuwa na
Watani DM, ndio, endelea endelea. Lissu, hatukusikii. Upo? Okay. Lissu hatukusikii. Ngoja tu mute mic yako. Lissu, nadhani sijui kama unanisikia, husikiki kwa sasa, ni kama mic yako imeingiliana ama ulipigiwa simu. So nitakachofanya hapa
Amemute.
amemute, mi ndo nimemute kwa sababu alikuwa asikiki. Sasa ngoja tumrudishe tena, nadhani sasa hivi atakuwa ananisikia Lissu. Lissu, sasa rudi, gusa hapo mic, utarudi moja kwa moja juu. Kuna watu wameomba hapo link, naomba kama uko kwenye space ukiingia hapo juu utakuta kuna tweet nimepin, zitafute kwenye the pinned tweet hapo juu utaona hiyo link ya Telegram ambapo unaweza ukaingia ukaipata vizuri. Lissu, naomba upande juu kama unanisikia. Naona umeanguka, so nimesha kutoa na inabidi tu urudi uombe tena mic. Okay, naona kidogo inasumbua, imeyumba. Okay, sitaki kwanza kuendelea na mtu mwingine yoyote mpaka tumrudishe kwanza, ili tuweze kupata madini vizuri kabisa. Naona ametoka kabisa kwenye space. Basi ngoja tusubiri arudi, alafu tuweze kumrudisha tena hapo juu. Ile link niliyomtumia iko moja kwa moja naingia hapo.